Kina mama wanaofanya biashara hapa nchini wameshauriwa kujitokeza kwa wingi na kujiunga katika makundi ili kufaidi na mikopo kutoka kwa serikali. Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa muungano wa wanawake katika biashara Mary Muthoni ameiomba serikali kubuni mbinu na mikakati ya kuwaweka wanawake katika nafasi bora ya kujitegemea na kuwa sehemu ya kuinua uchumi wa taifa hili. Muthoni aliteuliwa juzi kuwa mshindi wa tuzo za ama mwanamke bora kwenye ulingo wa biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Tunapata changamoto sana tukifanya biashara kwa sababu ya markets, lack of markets, lack of financing, lack of information, na unapata mpaka kuna changamoto pia kulingana na culture yetu venye mwanamke saa zingine anafaa kukaa nyumbani. Unakuta mabwana wengine hawataki wamama wafanye biashara, lakini hizi changamoto tunazifanya zikuwe rahisi kwa sababu tunaelimisha wamama venye wanafaa kufanya biashara. Kila Thursday tunakuanga na wamama, tunawafundisha kurudisha mambo ya ushuru, mambo ya financing, yani kucalculate pesa tu kidogo kidogo wakiwa tu penye pale. Hata kama ni mama wa sokoni anajua kucalculate, anajua kupiga hiyo hesabu, yani ajue akienda sokoni anafaa kujipanga venye anafaa kutumia hiyo fedha ama kupata hiyo fedha tena, ndio wasiende hasara.